Salam alaikum. Asante kwa kubonyeza hii video ili tujifunze pamoja mbinu za lugha katika hii tamthilia ya Wema Hauozi. Katika makala ya leo tutajifunza mbinu tano ama tutachambua mbinu tano za lugha katika hii tamthilia: misemo na nahau, istiara, uzungumzi nafsia na wimbo au nyimbo. Karibu. Jina langu ni B Kamau Millicent. Mbinu ya uzungumzi nafsia ni pale ambapo mhusika katika kazi ya fasihi huzungumza bila kutarajia kujibiwa ama bila kutarajia kusikika. Katika hii tamthilia ukurasa 13 kuelekea mpaka ukurasa 14 tunampata Mishi, na ilikuwa ni baada ya mazungumzo yake na Dama usiku ule. Na Mishi baada ya Dama kumuaga na Dama kwenda kulala, anabaki anajizungumzia, anabaki kushangaa kuhusu huyu Dama. Tunamwona akisema kuwa vijineno havimwishi tena, vijineno vya kumtia mtu baridi kweli. Sasa haya ya kubumburushana utamwambia nini kuyahusu? Kama ni wewe ungemwambia nini? Watoto wa siku hizi wanatuhukumu mapema hata kabla watie fahamu vizuri. Unaweza kufikiri unamdanganya, kumbe anafahamu zaidi ya kilele cha uongo wako, akakuacha umebaki mwanafunzi wake. Badala ya kumtia skuli anakutia yeye. Uzungumzi nafsia. Uzungumzi nafsia pia unajitokeza katika ukurasa 41. Mabula, hilo onyesho lote Mabula anajizungumzia, anawaza kuhusu vile alifutwa kazi na shida ambazo alipitia. Anawaza pia vile vitendo vilifuata mpaka akapata kazi, tena kazi mbili. Mbinu ya wimbo. Hii ni mbinu nyingine ambayo mwandishi ameweza kutumia, na mbinu hii imetumika mara mbili katika hii tamthilia: hadithi inapoanza na hadithi inapoisha. Hiyo ni katika ukurasa wa kwanza wakati hadithi inaanza, na katika ukurasa wa 45 wakati hadithi inaisha. Ukuti ukuti, wa mnazi wa mnazi, ukiona upepo watetema tema tema, watetema tema tema. Mbinu nyingine ni mbinu ya istiara, ile mbinu ambayo unalinganisha vitu viwili au hali mbili, lakini kwa njia ya moja kwa moja. Katika ukurasa wa 3 Mishi anasema ndiyo desturi yenu, mnadhani sisi mabwege. Kwa hivyo Mishi amejilinganisha wao na mabwege moja kwa moja. Ukurasa 20 Mabula anasema leo ni zao la jana. Leo ni zao, kwamba ameita leo, akalinganisha leo na zao la jana, lakini akaita leo zao la jana moja kwa moja. Ukurasa 31 tunampata Bibuba akimweleza Mishi, akamwambia Mabula ni shujaa wetu. Hapo anamlinganisha Mabula na shujaa moja kwa moja, akamuita Mabula shujaa. Ukurasa 33 Bibuba vile vile anasema watu wanajua lakini wenyewe ni wanyonge. Alisema kuwa watu ni wanyonge. Ukurasa 40 Temba anasema Mabula, sijui kwa nini hutaki kuelewa. Siku zote mhitaji ni mtumwa. Ameita mhitaji, amelinganisha yule mtu ambaye ana mahitaji, kama vile Mabula hapa ni mhitaji, akamlinganisha na mtumwa. Akamuita mhitaji mtumwa moja kwa moja. Tuna mbinu ya misemo na nahau. Tutaangalia hizi mbinu mbili kwa pamoja. Ukurasa wa kwanza, Mabula anasema huu sasa ni wakati wa kuubwaga moyo. Kuubwaga moyo ni nahau. Ukurasa 5 tunamwona Mishi akisema, anamwambia Mabula kuwa yeye anaenda kupiga maji na kurudi ukiwa hoi. Mabula alikuwa akienda anapiga maji na anarudi akiwa hoi. Kupiga maji ni nahau, kumaanisha kulewa. Ukurasa 8, Mabula anasema nimeona siku hizi umeanza kuota nundu mgongoni. Nimeona siku hizi umeanza kuota nundu mgongoni. Huo ni msemo. Kuwa Mishi alikuwa ameanza tunaweza kusema kuwa na kiburi. Ukurasa huo wa 8, Mishi anasema hukuja kwetu kiguna njia ukawa unaniandama. Kiguna njia pale ni msemo. Ukurasa 10, Dama anasema ninatamani kuona askari wakipiga kwata uwanjani na ndege zikipaa angani. Kupiga kwata ni nahau. Ukurasa 14, Mishi anasema wakati Mabula alikwenda nyumbani usiku na kulikuwa kunanyesha na anabisha mlango, na Mishi alipouliza ni nani, Mabula hakutaka kusema. Mishi akamwambia kama husemi nitapiga kamsa. Kupiga kamsa pale ni nahau. Ukurasa 20, Mabula anasema leo ni zao la jana. Tumeona hii katika istiara. Leo ni zao la jana. Hii kuwa leo ni zao la jana ni msemo. Msemo. Ukurasa 24, Mishi anasema wanasema mazoea yana taabu eti. Huo vile vile ni msemo kuwa mazoea yana taabu. Ukurasa 25, Dama alikuwa akimweleza Mishi akasema jioni tunatembea pamoja tukipiga soga. Kupiga soga ni nahau, kumaanisha kuzungumza. Ukurasa 26, tatizo ni kwamba waloshika madaraka hawataki kuanikwa hadharani, wanaogopa kumwaga unga wao. Kumwaga unga pale ni nahau. Ukurasa 27, Temba anasema kumbuka kuwa ili mambo kunyooka lazima wachache wajitoe mhanga. Kujitoa mhanga ni nahau. Ukurasa 28, Temba anamwambia Mabula usikate tamaa hivyo Mabula, ya Mungu ni mengi. Usikate tamaa. Kukata tamaa ni nahau. Ukurasa 31, Bibuba alikuwa akimweleza Mishi na akasema Mabula ni shujaa wetu, alijitoa mhanga kwa ajili ya taifa letu. Kujitoa mhanga pale, ile nahau ya kujitoa mhanga inarudiwa. Huo huo ukurasa wa 31, Mishi anasema matokeo yake ni nini Bibuba? Matokeo yake ni nini bibi? Kupigwa kalamu na kurambishwa sakafu la umaskini na kutengwa. Kupigwa kalamu pale ni nahau ambayo inamaanisha kufutwa kazi. Ukurasa 33, Bibuba anasema mtu hujikuna ajipatapo Mishi. Huo ni msemo kwamba mtu hujikuna ajipatapo. Na mwisho kuna nahau katika ukurasa 43 wakati Mishi alisema nimetega sikio niambie basi. Kutega sikio ni nahau. Asante kwa kutazama au kwa kusikiliza. Ni matumaini yangu kuwa umejifunza. Ikiwa umependezwa na hii video, kumbuka kuipa hii video like na pia kushare na wenzako ili nao pia wajifunze. Kwa heri.